Bismillahi rahmani rahim. Namshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ni Abdalla Ruwa wa jijini Tanga. Wapendwa wafuatiliaji wangu na watazamaji kwa ujumla, karibuni kwenye chaneli yangu ya RUWA TV ambayo inapatikana YouTube na TikTok. Ndacha, uongo wako unaofundisha hauwasaidii chochote Waislamu wenye akili timamu, bali unawasaidia Wakristo wenzako ambao hawajui kitu na unawaburuza kupitia uongo wako ambao unawafundisha. Hebu tukusikilize haya ambayo utayasema.
Lakini kuna Waislamu wa dhehebu la Kihamadia, wale wanasema Yesu alifika msalabani, lakini hakufia msalabani. Pale msalabani alisilahi, yani wanasema alifananishwa kwao kama maiti, lakini hakuwa amekufa. Lakini baadaye akatibiwa, akatorokea Kashmiri kule India. Kule India akaishi miaka 120, akaoa, akazaa watoto na akafa, na mpaka wa leo kaburi yake iko kule Kashmiri. Hao ni Waislamu wa dhehebu la Kihamadia.
Ndacha, hapo umetoa maelezo ya Qur'ani, tafsiri ya Ahmadia Makadiani ambayo yanapatikana kwenye Qur'ani hii ya Waahmadia ukurasa wa 108. Umethibitisha mwenyewe kwamba Yesu alikufa Kashmiri nchini India. Lakini sasa kwa sababu wewe hujielewi na ni muongo, ukaja kugeuka tena kuja kuitumia tafsiri hii hii ili eti kuthibitisha kwamba Yesu kafa kwa maana ya kifo kile cha msalaba. Hebu tukusikilize tena haya utakayoyasema.
Ndio.
Chukua Qurani 3:55 ya Ahmadia.
3:55.
Piga ukurasa wa pili.
Inasema hivi Kuwa Nabii Isa amekufa.
3:55. Kuwa Yesu amekufa
ni jambo la hakika kabisa.
Ni jambo la hakika kabisa
lisilo na kinyume.
Hiyo ni Qurani au gazeti au nini?
Hii ni Qurani.
Hebu soma kwa gozi.
Inaitwa Al-Quran Al-Karim.
Hore.
Inasema Holy Quran.
Bas, mimi nangoja hoja zangu zipitwe ndani.
Ndacha, hapo umetumia tena hii tafsiri ya Makadiani hii ule ukurasa wake wa 109 na ukadai kwamba kusema Nabii Isa amekufa ni jambo la hakika. Brother, hivi uongo unakusaidia nini? Haya, kafa. Je, ni kwamba hapa umetufundisha kwamba ndio kafa huko India? Sasa wewe ulikuwa huelewi. Hapa kwa tafsiri yake ni kwamba umetufundisha kwamba Bwana Yesu hakufa msalabani. Tunakupongeza sana, umetusaidia sisi Waislamu, asante sana. Sasa sikiliza hawa jamaa zako Makadiani namna walivyokukanyaga na walivyokupasua vizuri sana. Tunasoma tafsiri hii ya Makadiani ule ukurasa wake pale wa 185, tuone namna walivyokupasua hawa Makadiani. Maelezo yanasema kama neno shubiha linarejea tukio kama lilivyo, hii inaashiria kwenye madai yanayotofautiana ya pande mbili zinazohitilafiana kuhusu nini kilitokea. Hakuna kundi moja kati ya hayo mawili lililokuwa na uhakika kuhusu madai yake. Kwa mfano, imani ya Kikristo kuhusu kifo cha Yesu kwa njia ya kusulubiwa na hatimaye kufufuka haikujengwa juu ya misingi yoyote ya maana, bali ilikuwa ya kudhania tu. Kadhalika, dai la Mayahudi kuhusu kifo cha Yesu juu ya msalaba halikuwa isipokuwa la kudhania tu. Jamaa zako wamekwambia madai yenu hayo ni ya uongo, mmefanya kudhani dhani na kuongeza tena. Tafsiri hii hii ya Makadiani ukurasa wa 187, sikiliza kama wewe ulikuwa hujui. Maelezo yanaendelea kusema hivyo, ni salama kusema ya kuwa maombi ya Yesu Aliyoomba kuepushwa na kifo cha msalaba yalipokelewa na Allah. Nasi tunapochungua habari hii nzima katika Agano Jipya, tunaona wazi kudura ya Allah ikipita kumsalimisha Yesu na mauti yale ya aibu. Brother, wewe ni muongo. Sasa hebu rudi kasome, usikurupuke. Hakuna tafsiri yoyote ya Qur'ani inayothibitisha kwamba Yesu kafa pale msalabani. Baada ya kusema haya, niseme wahadha, salamu alaikum warahmatullahi, niwatakie kila la kheri, usiku mwema insha Allah.